Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa na mimi pia niko poa kabisa, namshukuru Mungu. Msione kimya jamani, si mnajua kuna ulezi. Kwa hiyo sometimes unataka kurekodi video, uambie watu ishi, ufanye hivi na hivi, lakini kwa sababu ya ulezi, kumwangalia mtoto, mambo hapa na pale, kwa hiyo inakuwa kidogo niko busy, nashindwa kuleta video kwa wakati. Kwa hiyo mnisamehe, lakini pamoja na hayo yote ya ulezi na nini, mambo yote yanaendelea. Tokea siku ambapo niliwaambia kuwa jamani kuna opportunity zimetokea, kuna nafasi za kazi. Kwa wanaofuatilia video pia kuna video niliweka hapa ya kuwa kampuni ipo, wewe nitafute nikuoneshe kwenye hiyo kampuni. Yaani nitafute ili nikupe ma opportunity. Achana na wale ambao wanasema oh, sisi tunaogopa, maana yake mimi nishakuwa kusikia, mimi hivi, mimi wale wenye mambo mengi, tantarira nyingi, yani nimesikia. Achana nao hao. Wewe nifuate pale kwenye Facebook yangu kwa jina la Jemima. Ukinifuata pale niandikie message kwa dada, opportunity zile ziko wapi, naomba mimi niko tayari, nina passport yangu tayari, nina hichi na hichi nishaweka poa, nina pesa yangu ya kufanyia vipimo. Achaneni na zile habari za kusema wamesema wao wanafanyiwa kila kitu, kwa sababu mimi sina hela, manake mimi sina hivi, nitaondokaje sina pesa ya vipimo, sijui nitafanyaje. Jamani, niwaambieni, mambo ya kulalamika kila siku kusema hatuna hela za vipimo, hatuna hela sijui za pasipoti, sina hela sijui ya nini, ndio imefanya tunakosa hata opportunity kubwa zile. Kwa sababu gani? Kila siku nalalamika sina pesa, sina pesa, sina pesa. Kwa sababu kama huna pesa ya kufanya chochote, hivyo unataka kusafiri uende mkoa fulani, huna, unategemea unaondoka vipi? Si utabaki hapo hapo umekaa. Kwa hiyo tuacheni na hayo mambo. Una ndoto ya kusafiri, usione tabu unapoambiwa vipimo vya kucheki afya yako. Humpimi mtu, afya yako mwenyewe. Umeambiwa labda pesa ya vipimo ni 200,000 au 300,000, shilingi ngapi? Fanya vipimo, tafuta hiyo hela, wapo na ambapo kupima utaonyeshwa. Kwa hiyo tunakosa hata zile opportunity kubwa kubwa, kama kuna nafasi za Uingereza, kuna nafasi ya Canada, unaambiwa safari ya Uingereza labda milioni 2, milioni 3. Ah, mimi sina hela. Saa zingine ndio ilikuwa ndio fursa yako hiyo uende, lakini kutokana na kulalamika unataka vitu vya bure, ndipo unapokutana na watu ambao wapigaji wa hela wanakutapeli, anakuambia toa hela, kuna hichi na hichi, au sijui fanya hivi na hivi, au fanya hivi, unatapeliwa. Lakini kama wewe mwenyewe unajituma, una nia, umemweka Mungu mbele, umeweka maombi kwenye ile nafasi yako, unajituma kuwa hapa nataka kusafiri, na Mungu anakusimamia, unapata fursa ya kuondoka vizuri tu. Kwa hiyo acheni mambo ya malalamiko. Tokea siku ambayo niliweka hapa taarifa kuhusu opportunity, wameshaondoka watu hawa watatu. Nitawaletea picha zao hapa na sauti zao, watupe mrejesho vipi tangu wamefika kwenye kazi, wanaendeleaje, wanaonaje hali ya hewa, wanaonaje kupokea ile hela vipi, utamu wake na nini na kila kitu. Nitawaletea hapa mrejesho ili watuambie, kwa sababu tayari watu watatu wameshaondoka na tunawasiliana, wako vizuri, wako kazini, wanaendelea poa kabisa. Kwa hiyo pole kwako wewe ambaye unasema mimi naogopa, mimi nafanya hivi, mimi naona kile. Tunakupa pole kwa sababu itakuwa kila siku nalalamika sina hela, sina hivi, na wakati kuna opportunity ambazo zinapatikana na kwa hela ndogo tu ambayo ni ya vipimo. Je, kama ukiambia safari ya Canada sijui ya milioni 12, sijui milioni 6, sijui milioni ngapi, utaweza? Kama hiyo hiyo ambayo ya 300,000 tu vipimo 3.5 unaona ngumu. Je, hiyo kubwa ukipata? Acha kulalamika.